Israel has a right to defend itself when you have thousands of rockets flying into your territory.
Often you hear some saying Israel has the right to defend itself. What rights do we have? Do we have the right to resist occupation?
Bahari ya Mediterania, nyumbani kwa wakazi wapatao milioni 2.3 na eneo lenye msongamano mkubwa zaidi wa watu duniani, na kuua raia wengi huku wengine wakichukuliwa mateka. Tupo kwenye uwanja wa vita, vita vya Israel na Palestina, vita ambavyo si jambo jipya mdomoni mwa watu. Miaka 100, mazungumzo ya amani yamekuwepo yakifanyika kwa zaidi ya miaka 25 sasa, lakini kufikia sasa hakuna suluhu ya mzozo huo. Uhasama baina ya makundi hayo mawili ulianza wakati jamii ya kimataifa ulipoipatia Uingereza jukumu la kuwapatia makazi Wayahudi katika eneo la Wapalestina. Kwa upande wa Wayahudi, eneo hilo lilikuwa la mababu zao, lakini Waarabu na Wapalestina pia nao walidai kumiliki ardhi hiyo. Hivyo basi wakapinga mpango huo. Kati ya mwaka 1920 na miaka 1940, idadi ya Wayahudi waliowasili katika eneo hilo iliongezeka, huku wengi wakitoroka kuuawa barani Ulaya na kutafuta eneo la kuishi baada ya mauaji ya vita vya pili vya dunia. Ghasia kati ya Wayahudi na Waarabu na dhidi ya utawala wa Uingereza ziliongezeka. Mwaka 1947, Umoja wa Mataifa ulipiga kura kwa Wapalestina kugawanywa kati ya mataifa ya Wayahudi na Wapalestina, huku mji wa Jerusalem ukiwa mji mkuu wa kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na Wayahudi lakini ukakataliwa na Waarabu na haukutekelezwa. Mwaka 1984, baada ya kushindwa kutatua mzozo huo, watawala wa Uingereza waliondoka na uongozi wa Kiyahudi wakatangaza uanzilishwaji wa taifa la Israel. Wapalestina wengi walipinga na vita vikaanza. Wanajeshi kutoka mataifa jirani ya Kiarabu walivamia. Mamia ya maelfu ya raia wa Kipalestina walitoroka ama kulazimishwa kutoka katika makazi yao kwa kile walichokiita kuwa ni majanga ya kivita. Wakati vita vilipoisha mwaka uliofuata, Israeli ilikuwa ikidhibiti eneo kubwa. Jordan iliteka ardhi iliyojulikana baadaye kama West Bank, huku Misri ikinyakua eneo la Gaza. Yerusalem iligawanywa kati ya wanajeshi wa Israeli waliopo magharibi na wanajeshi wa Jordan waliopo mashariki. Kwa kuwa hakukuwepo kwa mkataba wa amani, kila upande ulilaumu upande mwingine. Kulikuwa na vita zaidi kwa miongo kadhaa. Katika vita vingine vya mwaka 1967, Israeli iliteka eneo la mashariki mwa Jerusalem na lile la West Bank pamoja na eneo kubwa la milima ya Golan iliyopo Syria, Gaza na rasi ya Sinai iliyopo Misri. Wakimbizi wengi wa Palestina wanaishi katika eneo la Gaza na West Bank pamoja na mataifa jirani ya Jordan, Syria na Lebanon. Wao na wajukuu wao hawakuruhusiwa na Israel kurudi katika makazi yao. Israel inasema kuwa hatua hiyo itazidi nchi hiyo na kutisha uwepo wake kama taifa la Wayahudi. Israel inadai kumiliki Jerusalem kama mji mkuu wa Israel, huku Palestina ikidai kuwa Jerusalem ya Mashariki ndio itakuwa mji wake mkuu wa taifa lijalo la Kipalestina. Ni Marekani pekee inayotambua kwamba Jerusalem ni eneo la Israel. Katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, Israel imekuwa ikijenga makazi katika maeneo hayo ambapo takriban raia 600,000 wa Kiyahudi wanaishi humo. Palestina inasema kuwa makazi hayo ni haramu na ni kinyume cha sheria ya kimataifa na kikwazo cha kuleta amani, lakini Israel imekana hilo. Hali ya wasiwasi ipo kati ya Israel na Wapalestina wanaoishi katika mashariki mwa Jerusalem, katika eneo la Gaza na lile la West Bank. Gaza linatawaliwa na kundi la wapiganaji wa Palestina kwa jina la Hamas ambalo limekuwa likipigana na Israel mara nyingi. Israel na Misri wanadhibiti eneo la mpakani mwa Gaza ili kuzuia silaha kusafirishwa hadi kwa wapiganaji wa Hamas. Raia wa Palestina wanaoishi Gaza pamoja na West Bank wanasema kwamba wanateseka kutokana na vitendo vya Israel na vikwazo walivyowekewa. Israel nayo inasema kuwa itaendeleza vitendo hivyo na kujilinda dhidi ya ghasia za Wapalestina. Kwa kipindi cha mwaka mmoja kilichopita kumekuwa na ghasia katikati ya mpaka wa Gaza na Israel. Raia wa Palestina wamekuwa wakifanya maandamano wakiwataka wakimbizi kurudi katika makazi yao katika eneo ambalo sasa hivi ni Israel. Israel inasema kwamba waandamanaji hao wanatumika kama ngao ili kuwashambulia. Makumi ya raia wa Kipalestina wameuawa na wanajeshi wa Israel ambao wanasema wanachukua hatua hiyo kujilinda. Mabomu ya machozi yamekuwa yakirushwa na waandamanaji karibu na mpaka kati ya ukanda wa Gaza na Israel. Mabomu hayo ya machozi yamerushwa dhidi ya waandamanaji karibu na mpaka kati ya ukanda wa Gaza na Israel. Kuna masuala kadhaa ambayo Israel na Wapalestina hawawezi kukubaliana nayo. Masuala hayo yanashirikisha masuala kama vile nini hatima ya wakimbizi wa Palestina, iwapo makazi ya Wayahudi ya West Bank yanafaa kuondolewa ama yaachwe, iwapo wawili hao wanafaa kutumia kwa pamoja mji wa Jerusalem.
Na pengine kubwa zaidi ni iwapo taifa la Palestina linafaa kutengenezwa pamoja na lile la Israel. Mazungumzo ya amani yamekuwa yakifanyika zaidi ya miaka 25 sasa, lakini kufikia sasa hakuna suluhu ya mzozo huu. Hakuna anayefahamu hatima ya mzozo huo utaisha lini wala siku gani. Mzozo huo umedumu kwa miaka 100 sasa. Vita vimekuwa vikipamba moto kati ya Israel na Palestina. Hata hivyo, Wapalestina wanasema kuwa Marekani inapendelea Israel na kwamba hawatakubali mpango wowote utakaoandaliwa na Marekani. Israel nayo inasema inaangalia ni mpango gani huo ambao unatekelezwa na Marekani. Iwapo mpango huo utafanikiwa, basi utamaliza moja kwa moja mzozo mkubwa zaidi duniani kati ya Waisrael na Wapalestina. Waziri wa ulinzi wa Israel amesema kwamba kipindi hiki wataipiga Palestina kiasi cha kukumbukwa kwa miaka 50 ijayo. Mabomu wanayotumia ni makubwa mno, na mijadala mingi inasema Israel anatumia nguvu kubwa kumpiga Palestina kuliko kipindi chote. Marekani amepeleka meli yake bahari ya Mediterranean. Kikubwa ni kuweka ulinzi kuhakikisha hakuna mtu yeyote atakayeingilia kwenda kumtetea Palestina. Meli hiyo imebeba ndege 12 za kivita zenye nguvu kubwa. Wakati vita vinaanza, Iran alisema na muunga mkono Palestina. Sasa hivi naye amekimbia na kukaa kimya. Kuna tetesi zinasema kwamba Urusi alimtuma Hamas kama chombo, lakini naye sasa hivi amekaa kimya. Hasemi lolote wakati Palestina inazidi kushambuliwa na robo ya Gaza inawaka moto. Lengo lao ni kuiteketeza Gaza nzima ili iwe fundisho kwa wengine. Waziri wa ulinzi wa Israel amesema kwamba kipindi hiki hawatakuwa na huruma tena kwa Palestina. Wataua kuanzia watoto, wanawake na kila mmoja atakayesimama mbele yao. Palestina ameponzwa na wale waliomshika masikio.